Sisi tumekuja hapa kama mashahidi siku ya leo kumpongeza mbunge wenu, kupongeza viongozi wa eneo hili na hata pia kupongeza rafiki yangu Washiali ambaye alikuwa mbunge kabla ya ndugu yangu Salasya kwa mipango ambayo ameweka ya CDF, na sasa ndugu Salasya amechukua ushukani. We want to wish you well, my brother. Hongera, pongezi. Lakini pia nishukuru watu wa Mumias East sababu mmechukua kijana mdogo kuwa kiongozi wenu. Siku ya leo tuko tunaona mbele yetu the future leaders. Hawa wanafunzi wa shule hizi tunaona more PK Salasya coming. Watakuwa wabunge, watakuwa mawaziri, watakuwa hata marais kati yenu. So we are here to encourage you. Na leo mimi sitaki niseme mengi, ni kushukuru tu watu wa Mumias East. Wakati tumekuja kuwaomba nafasi, Salasya alikuwa na many other competitors. Ninyi mlimchagua kama hakuwa na kitu chochote. Nasikia kuna wengine walikuwa wanasema huyu jamaa hakuwa na pesa, hakuwa na hela, hakuwa na nyumba, hakuwa hata na bibi, ati anakaa kama ile ndege inaitwa nini, Opicho, ati anakaa kwa culvert. Niliwaambia siku moja wanaokudharau watakusalimia kwa heshima. Sasa PK, hawa wazazi wako, hawa wadosi wako, you are jobless, they have given you a job to do. I'm so proud to see you doing a good job for the people of Mumias East na wanafunzi hawa walio mbele yetu. Na hata waseme nini juu yako, wewe endelea kukaa kwa hii culvert ya Mumias East, endelea kufanyia watu wa Mumias East kazi. 2027 hawa ndio watatupa kazi tena, wewe PK Salasya. Wadosi sio wale wako Nairobi, mdosi wako sio Wamalwa, wadosi wako ni watu hawa wa Wanga wa Mumias East. Hawa ndio wadosi wako. Stay with them, work with them and work for them, my brother. We wish you well. Na leo ni kuuliza tu watu wa Mumias East, tunawaachia huyu kijana mdogo mumulee. Huyu engineer Nyarotso alikuwa